أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. Mswaleni Mtume. Mwenyeji wangu, rafiki yangu Shekhe Mtoro, shekhe wetu wa kata, shekhe wetu wa wilaya yetu, na mashekhe nilioongozana nao, na wote wapenzi wa Mtume Muhammad, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujja wattakhadhu salih al-a'mali fiha sufuna. Mswaleni Mtume Muhammad. Katika maneno mazuri ya kuyasindikiza maneno ya msemaji wa kwanza ni haya maneno ya al-Imamu Nawawi, Mwenyezi Mungu amrehemu, wakati akitanguliza mukaddima wa kitabu chake cha malezi, wa kitabu chake cha tarbia, wa kitabu chake cha kuwalea watu wafikie daraja na wao ni watu, Riyadu Salihin, akasema maneno haya makubwa na mazito ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana waja wake werevu, ana waja wake wajanja, ana waja wake waelewa, waliotambua thamani ya dunia na kima cha huu ulimwengu, alafu wakajishughulisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaitambua dunia ilivyo na kwamba dunia ni mazraatun lilakhirah, ni mahala pa kuchuma na mavuno ni akhira. Wakatambua ya kwamba dunia ni mahala palipojaa misukosuko. Sasa wakumtanguliza ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna lillahi ibadan futana. Na ndugu zangu, kama kipindi cha al-Imamu Nawawi rahimahullah ameandika ya kwamba kipindi hicho watu walikuwa wakitambua kwamba dunia si hivi tunavyoiangalia, bali lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awekwe mbele, ndiyo mafanikio yetu. Sikuambii zama hizi tulizokuwa nazo, zama ambazo kila nikiangalia naiona dunia ni giza, kila nikitazama kipindi tulichokuwa nacho, kipindi cha sayansi na teknolojia, lakini hawa ibadun futana wako wapi leo? Katika kitu ninachojiuliza, je, tunavyo vituo vya kuwatengeneza watu kuja kuwa watu?
Tunazo senta hizo za kumtengeneza mwanadamu kwenye kipindi hiki kizito cha kutisha, kipindi ambacho ni kipindi cha sayansi, ni kipindi cha teknolojia. Lakini billahi alaikum, sayansi hii na teknolojia hii inatupelekea kuwa watu. Huwa nikirudi nyuma kidogo, miaka ya nyuma iliyopita, nchi yetu hii, ardhi hii ya mwambao, ulikuwa kila vijiji kadhaa utapata kuna mwana wa chuoni, kuna msomi mkubwa wa dini, kuna walii wa Mungu, kuna hao watu ambao idha aradu arad, kuna hao watu ambao wao wakitaka na Mungu ametaka. Ndugu zangu, kuna haki ya kujitathmini kwa umakini hivi sasa. Watu hao leo tunao? Miaka ya nyuma tulikuwa na mwanawachuoni mkubwa katika ardhi hii, Sheikh Hassan bin Amiri Ash-Shirazi, aliyeweka taalika, aliyeweka hashia ya Tabaraka Dhul Ula, Madarijul Ula. Kitabu ukikisoma utasema mtu huyu si mtu wa huku, ni mtu aliyeishi Warabuni. Leo je, watu hao tunao? Inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu lfitana. Bwana mkubwa huyu, nataka nitaje kisa kimoja nikae, kwa sababu wazungumzaji ni wengi. Nataka niwakumbushe mzee Mtoro na watu wazima wa rika lake ukame ulioikabili Dar es Salaam miaka hiyo. Mwalimu Nyerere akaitisha dua Jangwani, akawakusanya Wakatoliki, Walutherani, madhehebu zote zote zikaomba Mungu, hakuna mvua iliyoshuka. Akaambiwa mwalimu na bwana mmoja, kuna mzee umemsahau, Sheikh Hassan bin Amiri Ash-Shirazi, nenda ukamchukue mzee huyo. Mwalimu akaondoka na gari yake, akaja akamchukua Sheikh Hassan, akaenda naye Jangwani. Wazee wa Kizaramu walioona tukio hilo, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, wanaelezea kwamba Sheikh Hassan bin Amir alipopanda mimbar akanyoosha mikono, Mungu akaleta wingu, akalisogeza wingu. Sheikh Hassan bin Amir anashuka katika mimbari na mvua inashuka. Mswalieni Mtume Muhammad. Wanasema waliohudhuria kipindi hicho, wanasema tulitoka jangwani na maji yako magotini. Mswalieni Mtume Muhammad. Watu wazima bila shaka tukio hilo litakuwa liko kwenye vichwa vyao. Ndugu zangu, je, watu werevu hao, watu wa namna hiyo, je, tunao katika nchi yetu? Lakini kubwa zaidi, watu hawa sehemu walizolelewa, sehemu hizo leo zipo. Sheikh Hassan bin Amir Ash-Shirazi, Sheikh Hamed bin Jumaa bin Hamed na watu wakubwa wengine wazito wamelelewa madrasa, wamelelewa kwenye majamvi, wamelelewa misikitini, wamelelewa ni walimu. Ndugu zangu, kama hatutorudi huko nyuma Kuvipa nguvu vituo vyetu vya kuwalea watoto, kuzipa nguvu darasa zetu za misikitini, kuzipa nguvu jalaleni tulizokuwa tukizitoa zilizowatengeneza hawa, tujue ya kwamba fitna kubwa inaikabili jamii yetu, nayo ni fitna ya kuporomoka kimaadili kwa 100%. Huwa nakaa najiuliza, billahi alaikum, ziko wapi darasa za baina almaghribi wal isha, darasa zilizokuwa zikisomesha Risalatul Jamia, Safinatun Najah, Durarul Bahiya, Mukhtasarun Nafi', Mukhtasarul Hadrami, Matnu Zubad? Ni darasa hizo baina almaghribi wal isha. Waungwana, darasa hizo leo ziko wapi? Hao mnaowasikia watu wazito walitengenezwa ni darasa hizo. Sasa hatari inayotukabili na hii inatisha, kwa sababu ya kukosekana vituo hivyo vya kulea, kwa sababu ya kukosekana madrasa na kuuawa madrasa na kutolewa thamani ya madrasa. Kumbukumbu zangu zinaniambia kulikuwa na wazee watu wazima wanasema, sisi hatuja kwenda madrasa, lakini sisi ni masamiu. Wanakusudia ni mustamiun, sisi ni masamiu, lakini walikuwa wakijua mirath. Allahu akbar! Hao masamiu hao taban mustamiun, walikuwa wakijua mirath na hawaja kwenda madrasa. Ukiwa na tatizo la mirathi unakwenda kwake, anakwambia huyu yake ni sudus, huyu yake ni nusu, huyu yake ni robo, huyu yake ni thumun. Hawaja kwenda madrasa. Nakumbuka kuna baadhi ya sura nimezihafidhi kutoka kwenye vinywa vya wazee wa Kizaramo ambao hawaja kwenda madrasa, nazihafidhi mpaka leo. Wazee wanasema sisi tulikuwa tunakaa tu kwenye darasa. Fa aina tadhhabun wa anna tuufakun wal a'lamu qa'imatun wal ayatu wadihatun wal manaru mansubatun fakaifa yutahu bikum bal kaifa ta'mahun. Mnakwenda wapi Waislamu? Mwisho nataka nitaje hatari inayowakabilini nyinyi Waislamu kama watoto wenu hamtotilia nguvu kurudi kwenye mwenendo wa babu zenu walivyokuwa na mashehe wenu. Hatari inayowakabili sayansi na teknolojia ilipowafikisha. Sisi tunatamani leo tuwe na maendeleo kama vile Japani, ndivyo sivyo? Tuwe na maendeleo kama vile Korea ya Kusini. Ni watu walioendelea, maendeleo ya hali ya juu. Tukizungumzia Japani, ni mahala ambapo hutupi chochote. Unaingia hoteli, unakula takataka unapozitupa moja kwa moja mpaka kiwandani. Maendeleo ya hali ya juu. Lakini billahi alaik, Japani iliyoendelea namna hiyo, usipofanya kazi muda wa mwezi mmoja unakufa na njaa. Mnatambua kwa nini? Ni malezi ya Mtume Muhammad yamekosekana katika jamii hiyo. Na wapeni baya zaidi, ni kitu cha kawaida mabinti wa kike na vijana wa kiume kujiuza barabarani kwa sababu ya hali ngumu ya maisha. Japani iliyoendelea. Inna lillahi ibadan futana talaqu dunya Wa khafu alfitana. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya machache, hadhara hii ya Mtume Muhammad aitie nuru na baraka, iwe ni sababu ya malezi mazuri kwa watoto wetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya sifa nzito na kubwa alizosifiwa Mtume Muhammad, iwe ni sababu jamii ya Kiislamu ibakie ni jamii yenye malezi mema na malezi mazuri. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za kikao hiki na kwa baraka za salatu ala nabi, kila aliyehudhuria hapa ambaye ana matatizo yake, kwa baraka ya Bwana Mtume, Mwenyezi Mungu amuondolee matatizo aliyokuwa nayo. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Asanteni sana.